Twende katika neno la Mungu. Tunaanza katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 4, tunaanza mstari wa kwanza. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Nitaomba Gideon apewe microphone ya kusoma kwa sababu ninasoma kutoka kwenye tafsiri ya Neno, lakini ningependa asome kutoka kwenye tafsiri ya SRUV. Kwa Gideon akipewa mic, Esther akipewa mic, wote wawili nitashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume. Mstari wa pili, neno la Mungu linasema baadaye akamzaa Abeli ndugu yake. Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini mkulima. Baada ya muda, sema baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni. Tafsiri nyingine inatuambia uso wake ukakunjamana. Leo tunaongea, kama unaandika na ni vizuri ukaandika, katikati ya mchakato na muda. Somo letu, katikati ya mchakato na muda. Tunatoka katika mstari wa 3 anaposema baada ya muda. Kwenye Kiingereza amesema vizuri sana, amesema and in the process of time it came to pass. Katika mchakato wa muda kukatokea Kaini. Leo nitakufundisha taratibu sana, alafu ukitoka yule mhubiri wa moto bila moshi utamwangalia YouTube, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka aseme na kanisa asubuhi ya leo. Katikati ya mchakato na muda, neno la Mungu linatuambia baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa bustani ya Eden, Mungu anawapatia uzao. Mtoto wa kwanza anazaliwa, mtoto wa pili anazaliwa, halafu tunaambiwa zile kazi walizokuwa wakizifanya. Lakini leo sizungumzii kazi, leo sizungumzii sadaka, leo nazungumzia mchakato na muda, uhusiano kati ya process and time. Tumeanza mwaka 2026 na kila mwanzo wa mwaka tuna kitu tunaita New Year Resolution, si ndio? Tunasemaje New Year Resolution katika Kiswahili? Malengo mapya ya mwaka mpya. Tunasema mwaka mpya na mimi mpya, si ndio? New year, new you. Na malengo mengi si kitu kibaya, nimesema ibada ya kwanza, kwa sababu tunaishi kutokana na malengo ambayo tumejiwekea. Lakini kwa sababu tunaanza kila Januari, unakuta yale malengo yanakuwa hayana uhalisia. Lakini malengo hayo ambayo tunayaweka, mtego unakuja pale ambapo yale malengo ambayo niliweka mimi hayakutimia, lakini malengo hayo yametimia kwa mwingine. Malengo yale yale ambayo niliyojiwekea katika mwaka 2026, kama mwaka huu mimi nitajenga nyumba yangu, mwaka huu nitaanzisha biashara yangu, mwaka huu nitaoa au mwaka huu nitaolewa. Malengo yale yale ambayo nimejiwekea yamegoma kutimia kwangu, lakini yametimia kwa mwingine. Na mtego unakuja kwamba, je, ninajiuliza kwa nini hayakutimia kwangu au ninachukia kwa nini mwingine amepata na mimi nimekosa. Tunasema life is not fair, which is very true. Amesema Yesu, duniani humu kuna dhiki. Yesu ametupatia garantii ya dhiki. Lakini anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kwa sababu ya malengo ambayo tumejiwekea na kwa sababu yale malengo mara nyingi yanahusisha matamanio na ukuaji wa maisha yetu, inabidi tufahamu siri ya mchakato na muda katika maisha yetu inaleta nini kwetu. Tusipojua hiyo siri, kuna madhara gani? Neno la Mungu linasema baada ya muda, in the process of time. Hii ina maana kwamba Kaini na Abeli walikuwa na kitu tunaita pattern, au walikuwa na tabia au mwenendo wa kila siku wa kutoa sadaka au kufanya ibada inayoambatana na sadaka. Na kwa sababu walikuwa na mwenendo na tabia ya kufanya hivyo, neno la Mungu linatuambia hiyo ibada ilikuwaje kwa Kaini na hiyo ibada ilikuwaje kwa Abeli. Wote tumekuja kanisani, wengi tulivyo hapa sasa hivi, hii ibada iko tofauti kwa kila mtu. Wengine nilivyofungua mwanzo zaka mambo ya Kaini na Abeli tena tumeshasikia. Wengine wako tayari, nataka nisikie nini leo kuhusu Kaini na Abeli. Wengine wameshajitoa, mimi sio Kaini. Wengine wanasema mimi ni Abeli. Injili ya leo hainihusu. Kila mtu aliyekuja hapa na unavyoniangalia, wengine hawasikilizi, wengine wanasikiliza, wengine wanataka kujua leo hili neno linanihusu nini. Kila mtu anapoingia pale, ibada ina maana ya tofauti kwake. Kila mtu anapoingia pale, anapoingia hapa, anaabudu tofauti kwa Mungu, kwa sababu kila mtu ameguswa tofauti na Mungu katika maisha yake. Kwa kuna yule anayejua kwamba Mungu amemgusa kiasi gani, na kama hajasikia kutoka kwa Mungu, kosa sio la Mungu. Hamjanielewa? Kama haujaguswa na Mungu, kosa sio la Mungu, kwa sababu neno lake linasema mkono wake sio mfupi hata ushindwe. Come on somebody. Kwa hiyo kama Mungu mkono wake sio mfupi, then kosa sio la Mungu kwamba hajanigusa. Kwa hiyo tunakuja tena. Je, unaelewa muda wote uliopita kusubiri unahusiana nini na mchakato wa kimungu katika maisha yako? Abeli anatoa sadaka. Biblia inatuambia, Kiingereza kinatuambia alitoa kondoo au wanyama wazaliwa wa kwanza, na hiyo haikutosha, lakini nasema wale wazaliwa wa kwanza walikuwa bora. Inatuambia kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania anatuambia by faith, kwa imani Abeli alitoa sadaka iliyo bora zaidi. Yaani sio tu kwamba sadaka ilikuwa bora, ilikuwa bora afu ikawa zaidi ya bora. Tuko pamoja hapo eh? Inasema more than excellent offering. Na alifanyeje? Alitoa kwa imani. And then Kaini, Biblia inasema akaleta kitu, something, akaleta mazao. Unaona tofauti hapo? Tuko pamoja, usiogope, sitakushukulia sadaka yako. Mwambie jirani yako mchungaji achukue sadaka yako. Maana naona watu wamekaa so tense. Leo tunaitishwa sadaka ya nini leo? Ya vyombo, ya ujenzi. Usiofu. Leo tunaongelea ibada, si ndio? Kaini, Biblia inasema akaleta mazao. Basi akaleta, na kosa tunalofanya wachungaji ni kama vile tunasema Kaini Mungu akumbariki kwa sababu Kaini alipeleka mazao, mwenzake alipeleka wanyama. Mwenzake alipeleka wanyama, lakini nasema alipeleka sadaka iliyo bora zaidi. Maanake sio tu mnyama, lakini yule mnyama alikuwa bora zaidi ya bora. Kaini akaleta tu mazao. Sasa nimekuambia kuhusu pattern ambayo ni mwenendo na tabia. Kila siku maana yake maandalizi ya Abeli na maandalizi ya Kaini yalikuwa tofauti. Abeli alikuwa yule mtu ambaye akitaka kwenda kwenye ibada anafika pale kwenye zizi. Akifika kwenye zizi hafanyi anado. Anachagua mnene, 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 mnene. Na katika wale wanene anamchagua mnene kuliko wanene. Sijui kama unanielewa hapo. Alafu anamweka pembeni, anajiandaa kuondoka.
Kaini alikuwa akienda kwenye mazao yake, alikuwa anazoa tu. Kwa hiyo Kaini alikuwa anatoa katika wingi, Abeli alikuwa anatoa katika ubora. Sijui kama tupo hapo eh? Mchakato umeanza hapo. Pattern ya kila siku, Abeli anaenda mnene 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 mnene, anaweka pembeni. Katika wanene anachagua mnene zaidi siku ya pili. Mchakato. Kaini anaenda anazoa, huyo anapeleka. Yote ni michakato, lakini iko tofauti. Na hao wote wanaenda ibadani. Tuko pamoja hapo eh? Wote wanaenda ibadani, na kwa neno la Mungu linavyotuelezea inawezekana walikuwa sehemu moja, kwa sababu Kaini alijuaje sadaka yake imekataliwa? Kwa hiyo wote wanaenda kutoa siku ya kwanza, wote wanaenda kutoa wiki ya pili, wote wanaenda kutoa. Sasa mwamba akaona, mbona mimi sadaka yangu inakataliwa kila siku? Muda wote huu ambao mimi namtolea Mungu, kwa nini Mungu asikii maombi yangu? Muda wote huu ambao mimi nakuja kuabudu, kwa nini Mungu hanijibu? Muda wote huu ambao ninajitoa, kwa nini Mungu hafanyi lakini anamfanyia mwingine? Na kosa tunalofanya kubwa, hatujiulizi yule aliyebarikiwa alipitia mchakato wa aina gani. La kwanza tunaanza kufanya, this is not fair. Nimeomba mchungaji, nimefunga. Sawa, umeomba, umefunga. Ulifunga na ukaomba katika ubinafsi au ulifunga kwanza kwa kumpenda Mungu na kumtafuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mchakato na muda, neno la Mungu linatuambia Mungu alipokataa sadaka yake, Kaini akakasirika sana. Na kwa nini Kaini anakasirika sana? Na Biblia inasema uso wake unakunjamana, kwa sababu ya ile nia ya kutoa ndani ya moyo wake na nia ya Abeli kuwa tofauti. Kaini alikuwa amefikia kwenye level ya kujilinganisha. Na mara nyingi sana tukijilinganisha, hatujilinganishi na wageni, hatujilinganishi na watu wa mbali, tunajilinganisha na watu wa karibu. Anasemaje Paulo kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 13? Anasema, lakini sisi hatutajivuna kupita kiasi, bali majivuno yetu yatakuwa katika mipaka. Sikiliza, katika mipaka ile Mungu aliyotuwekea, mipaka ambayo inawafikia na ninyi. Hatutajivuna kupita kiasi, bali majivuno yetu yatakuwa katika mipaka. Walikuwa Wakorinto, kanisa la Korinto likimshambulia Paulo na kumwambia Paulo, inabidi uje kwetu kwa ujasiri. Unatuhubiria wewe bila ujasiri, ujasiri wako hautoshi. Yaani kama wanamshushua hivi, yaani injili yako mwanangu sio. Tulikutegemea ukija ukiamshe kweli kweli sisi turuke juu. Paulo akamwambia sikilizeni. No. Mimi sijilinganishi na ninyi. Hebu nisome mstari wa 12, nimeruka 13. Nana na 12 hapo nisome vizuri katika Kiswahili. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 12. Gideon, kama umeipata nitashukuru sana. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 12.
Inasema, kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao. Lakini wanapojipima wenyewe kwa wenyewe na kujilinganisha wenyewe kwa wenyewe, hawaonekani kuwa na ufahamu mwema.
Hebu rudia, wanapojipima.
Lakini wanapojipima wenyewe kwa wenyewe na kujilinganisha wenyewe kwa wenyewe, hawaonekani kuwa na ufahamu mwema.
Tafsiri nyingine inasema wanapojilinganisha kwa wenyewe wanajionyesha kutokuwa na ufahamu. Alafu mstari wa 13 anaendelea kusema kwamba lakini sisi hatutajivuna kupita kiasi, bali majivuno yetu yatakuwa katika mipaka. Katika mipaka. Kujilinganisha na wengine ni dhambi kwa sababu Mungu alivyotuumba, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo, tumeumbwa kwa sura na taswira ya Mungu, si ndio? Tumeumbwa kwa sura na taswira ya Mungu. Maana yake umeumbwa uwe wewe vile Mungu alivyokuumba kwa kusudi lake. Kwa hiyo unapojilinganisha na mtu mwingine, maana yake ni kwamba unataka kuwa kama mwingine na Mungu alikusudia uwe kama wewe. Sisi tuko pamoja hapo eh? Na ndio maana ni vibaya sana ukakubali kunyanyapawa na mtu ambaye anataka uwe kama yeye. Yaani ulivyoumbwa vile vile ilibidi uwe vile vile Mungu alivyokuumba. Na ndio maana Mungu ameumba watu warefu, wafupi, watu wa kila aina, watu wa rangi nyingi, watu wa uwezo mbalimbali, watu wanaoweza hesabu, sayansi, watu wengine wanaweza michoro, watu wengine wanaweza mipango. Kila mtu Mungu amempa kitu chake. Kwa hiyo unapojilinganisha na kujiona mdogo kwa sababu kile ambacho ulikipanga hakijatimia, unamwambia Mungu ulikosea kuniumba. Na Kaini anachopambana nacho, ambacho wengi tunapambana nacho, na hata wakati naanza kuongea wengi tulikuwa tumeshajitoa katika andiko la Mwanzo kwamba mimi alinihusu. Kaini anapambana na adui ambaye siye adui wa kupambana naye. Kaini anapomchukia ndugu yake, anamchukia Kaini kwa sababu anamchukia Abeli kwa sababu Abeli amekubaliwa, lakini alitakiwa ajiangalie na kusema kwa nini sadaka yangu imekataliwa. Kuna vitu Mungu anatukatalia si kwa sababu ya watu, na vyote Mungu akutukatalia si kwa sababu ya watu, ni kwa sababu yetu. Mungu anataka twende kwenye kioo ambacho ni Roho Mtakatifu tujiangalie. Kwa nini Mungu amekataa kusikia maombi yangu? Kwa nini Mungu amekataa kunipa promotion? Kwa nini Mungu amekataa kunipa ndoa? Kwa nini Mungu amekataa kuniponya? Kuna vitu lazima ujiulize, ujiangalie wewe binafsi, kwa nini hichi kimekataliwa? Lakini ni rahisi kumwangalia mtu mwingine na kusema sijapata nilichokitaka kwa sababu. Hujawahi kusikia mtu anasema nilikuwa niolewe lakini nimenyang'anywa mchumba? Aya, jamani. Ngoja niongee na Watanzania. Hatujawahi kusikia hicho kitu. Yule dada alilichukuliaga mume wangu, yule dada. Nani ana uwezo wa kuchukulia mume wa mtu? Kwa maana hii, nani ana uwezo wa kukuchukulia baraka ya kimungu? Anasema kwenye Zaburi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Yaani Mungu hawezi kukuandalia kitu afu mtu akaja akakichukua, hiyo haipo. Yaani huyu Mungu ana nguvu gani ndogo kwamba anakupatia wewe baraka alafu mtu mwingine anakuja anaichukua, alafu na wewe unasema mchungaji, yaani yule kijana, yaani ilikuwa kabisa yule kijana, yule binti bwana, yaani jamaa amemchukua, jamaa amekuja na gari amemchukua. He, subiri kwanza. Kwa hiyo mtu ana nguvu gani kumzidi Mungu? Umetulia kimya, lakini nitaongea hivi hivi taratibu. Hakuna mwanadamu ana uwezo wa kuchukua baraka yako. Haijawahi kutokea na haitakaa itokee. Kaini anashindwa kujua kwamba mchakato wa kimungu unamhusisha mwanadamu. Mungu hafanyagi kazi peke yake. Anaweza akafanya mwenyewe, na ametuonyesha katika uumbaji wa dunia alifanya mwenyewe. Lakini katika utendaji wake na sisi, Mungu anataka ushirika na sisi. Na ndio maana anatuambia kwenye Agano Jipya kwamba tumebeba asili ya kimungu. Kubeba asili ya kimungu maana yake ni kuoperate kama Mungu anavyotaka tu operate katika mamlaka ya kimungu. Na unapo operate katika mamlaka ya kimungu, utaongea kama Mungu anavyosema katika neno lake kuhusiana na maisha yako. Hata kama kuna upinzani, utaongea vile Mungu anasema. Utasema kile kitu ambacho Mungu amekuahidi, hata kama mazingira anasema vingine. Na kikubwa zaidi, utafanya kile ambacho Mungu alikuambia. Ili nisomee mstari wa 7. Nisomee mstari wa 7.
Wakorinto wa pili sura ya
No, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Mlango wa 4 mstari wa 7.
mstari wa 7 inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Amesema
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
kama ukitenda vyema.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Kama ukitenda vyema. Neno vyema kwenye maana ya halisi ya Kiebrania ni kurekebisha. Kama utarekebisha. Hebu tulia kidogo ufikirie hichi kitu. Mungu amwambii Kaini, nenda kalete sadaka kama ya Abeli. Fikiria hicho kitu. Mungu hamwambii nenda kawe kama Abeli. Si, hakuna hata siku moja Mungu atakwambia uwe kama fulani kwa sababu fulani ni wa kiroho sana. Kwa sababu fulani ameaccomplish sana kiroho, akwambia unajua uwe kama brother Jonathan, uwe kama Agai. Mungu anachomwambia, unataka acceptance, unataka my favor, unataka kibali changu, anamwambia kwani ukirekebisha hautapata kibali? Yaani maana yake anachomwambia ni kwamba nenda rudi kwenye mazao yako, kalete kilicho bora kuliko vilivyo bora, then utapata kibali. Very simple. It was very simple. Yaani it was very simple. Lakini Kaini anakaidi kwa sababu tayari chuki imekuja, life is not fair, na niko hivi kwa sababu ya Abeli. Kwa hiyo focus yake sasa iko kwa Abeli. Watu wangapi tuna operate namna hiyo? Yaani unakuta unafukuto kwa mtu, yaani yule mtu mwanangu ambaye amepata kitu ambacho wewe ulikitaka, dunia nzima Dar es Salaam itajua yule mtu hajaokoka, yule mtu kapata kwa sababu, yule mtu amepata kwa sababu hii, kwa sababu alipendelewa, kwa sababu babake ana pesa, kwa sababu alipewa promotion sivyo, kwa sababu sijui alipata mkopo kinyume cha sheria. Yaani utakuwa unatembea kinyume, yaani unaongea unajua watu wengine bwana, alafu unajua kosa sio la kwao. Yaani wewe don't mind their business. Hata kama ni kweli unachokisema, rekebisha ibada yako kwa Mungu. Yaani anamwambia, Kiingereza anasema kuamend. If you amend your ways. Je, ukirekebisha hutapata kibali? Sasa nikwambie kosa la kutokurekebisha. Leo mwanangu, hamna madini zaidi ya haya. Kwa hiyo itabidi uandike haya yanayotoka. Twende kwanza kwenye kosa la kutokurekebisha. Nikikuuliza swali 2026, niambie kitu kimoja unachokitaka mwaka huu. Kimoja tu. Huna haja ya kusema, ngoja nikisie. Kuna watu wanataka kazi nzuri za kuwalipa vizuri. Kuna watu wanataka promotion. Kuna watu wanataka biashara zao zipanuke. Kuna watu wanataka mtaji wa biashara. Kuna watu wanatafuta watoto. Kuna watu wanatafuta waume, kuna watu wanatafuta wake, na hivyo vyote wanavitaka mwaka huu, na ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Tuko pamoja. Vyote ni vyema. Kuna watu wanataka uponyaji kutoka kwa Mungu. Uponyaji wa mwili, uponyaji wa hisia, uponyaji wa akili. Vyote hivyo ni vyema. Now, tuseme Mungu anakupatia mke, Mungu anakupatia mme, Mungu anakupatia kazi, Mungu anakupatia biashara, Mungu anakupatia kile kitu ulichokitaka sana. Yaani lile ombi lako ambalo ulilitamani mno. Then kumbuka nyuma hukurekebisha Mungu alipokuambia urekebishe. Hukurekebisha. Kama ni ishu ya moyo, kama kuna dhambi ambayo uliingia, kama ni uongo, kama ni dhambi tunasema ya uasi, zozote zile ambazo unazijua wewe. And then Mungu amekwambia urekebishe na umekataa kurekebisha. Tuseme uliomba mke au uliomba mume. Unaingia ndani kwenye ndoa au katika maombi yako ya mke na mume. Na maombi ya mke na mume mara nyingi tunaombaje? Watumishi wa Bwana, Baba nipatie mume anayekupenda, Mume anayekuabudu wewe kwa moyo wote. The same utasema mke, baba nipatie mke anayekupenda, anayekucha wewe na kukutafuta. Mnyoofu wa moyo baba, nipatie. Wala ameingia ndani. Ila hukurekebisha. Unajua unaingia na mtu gani ndani? Unaingia na mtu ambaye na yeye alikataa kurekebisha, kwa sababu Biblia inasema Mungu atakupatia mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo nyinyi wote wawili mlikataa kurekebisha. Unajua leo nitaongea tu kivyepesi, siongee vitu vingi sana leo. Si uligoma kurekebisha? Uligoma kuamend, kubadilisha kitu ambacho Mungu alitaka kubadilishe. Ukafikiri una akili sana, umesoma sana na mbinu za kisaikolojia, kuna podcast za mahusiano mnasikiliza, wachungaji mnaongea ongea tu mambo yenu ya kiroho. By the way, tukiwauliza ndoa nzuri mnasema ndoa zina challenge, kwa hiyo mnatuvunja moyo. Wewe nimwambie baada ya kwanza, unapojibiwa kwamba ndoa ni nzuri lakini ina challenge, mtu anakuandaa, hakwambii ni kitu kibaya, anakwambia jiandae, ni kama mchezo. Nakumbuka kuna mchezaji zamani sana nikiwa mdogo alikuwa anaitwa Athmani China, akapata nafasi ya kwenda Uingereza kucheza ligi daraja la pili. Enzi hizo mwanangu, picha tu ndo tunaziambulia, hamna YouTube, hamna internet, hamna chochote. Tukaona picha yake amevaa jezi, majezi ya mtoni, unajua enzi zile, kwenye magazeti, afu magazeti mawili tu, Daily News na Uhuru, basi. Hata Nipashe ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo mwamba akaenda Uingereza kucheza. Kwani alikaa? Kurudi mwanangu akaanza kuongea, of course sasa habari zinafika. Kule zile drill za mazoezi zilikuwa ni drill za mazoezi ambazo hajawahi kuziona. Kwa sababu kule unaenda kazini, unaenda kwenye mpira kama kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Asubuhi unaingia, kuna darasa, darasa kama darasa, mbinu za kimpira. Kutoka hapo kuna gym. Kutoka gym una mwalimu wa nutrition, uli kila kitu, sijui mandazi, chips, mayai. Mwamba akaangalia akasema mambo gani? Hata chapati, ugali siruhusiwi kula, akageuza. Sasa wengine tukiwaambia wanajifanya wajanja. Mwanangu ingia, kwani shida iko wapi? It's beautiful, lakini tunakuandaa na drill za ndani, kuna gym, kuna nutrition, kuna mazoezi, kuna nidhamu, kuna kuongea, kuna kunyamaza. Ila wanatuambia, wanatuvunja moyo. Mmoja alikuwa analalamika sana. Tena nyinyi wachungaji mnahubiri mnasema ndoa ngumu. Sijakwambia hivyo. Sikiliza hii sentence. Ndoa ni nzuri ila ina changamoto. Yesu amesemaje? Nimeanza mwanzo. Duniani humu kuna, alisema Petro, alisema Paulo, alisema Yesu, si ndio? Sasa akisema duniani humu maana yake kwenye nini? Kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye watoto, kwenye biashara, kwenye maisha yako. Hata ukiwa single mwanangu, lazima kuna vitu utapambana navyo. Sasa imagine umekataa kurekebisha, alafu unayemuomba ndo aliyekuambia urekebishe. Unamlilia aliyekuambia urekebishe, na wewe umekataa kurekebisha. Alafu unasema mchungaji, nimefunga siku 40 sijajibiwa. Anakuangalia tu taratibu, anakuambia kwani ukifanya vyema si utakubalika? Wewe kisingizio unaenda kufunga tena siku 40. Anakuambia mwamba kafunge zingine 50. Yaani mchakato wa kimungu hatuwezi kuuruka. Na ubaya wa kujilinganisha ni kwamba mchakato wa Jonathan ni wa kwake peke yake. Hata Happiness hapitii mchakato wake. Ukimuuliza atakwambia. Kila mtu anapitia mchakato wake binafsi. Yaani usikubali, na hapa nasemaga mara nyingi, usikubali kuwa Mkristo wa mkumbo. Ukikubali itakula kwako. Kwa sababu mchakato wako ni wa kwako. Mchakato wa Abeli ulikuwa wa Abeli peke yake. Haukuwa wa baba yake, haukuwa wa mama yake, ulikuwa wa Abeli. Na wa Kaini ulikuwa wa Kaini. Now imagine this, hawa watu wamekuwa pamoja, sembuse mimi na wewe ambao tunaishi tofauti. Wamekuwa katika familia moja, na at that time duniani walikuwa watu wanne tu. Now think about this. Watu wanne. Kaini alitoa influence yake wapi? Jiulize hilo swali. Na Abeli alitoa influence yake wapi? Mchakato una maamuzi. Na maamuzi baada ya muda yanaleta majibu. Katikati ya mchakato na muda. Hatuwezi kuruka mchakato wa kimungu kwenye maisha yetu. Mfano mrahisi sana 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 nitakupatia. Wale wenye watoto wadogo wanajua. Mtoto mdogo hana discipline ya kujisomea mwenyewe. Walimu wengi watakwambia Mtoto wako yuko vizuri sana kwenye ABCD, akirudi nyumbani msaidie hesabu. Na wazazi wengi watafanya kweli, watamsaidia hesabu. Au walimu watakwambia mtoto wako anaweza sana hesabu, lakini kwenye spelling sio. Kwa hiyo akirudi nyumbani kila siku kuna vitabu nimekupatia, msaidie spelling. Katika huo mchakato mzazi mwenye hekima atafanyaje? Atamsaidia mtoto wake kutokana na mwalimu alivyomwambia. Kwa katika ule mchakato wa kumsaidia, baada ya muda ule mtoto unakuta anakuwa A straight student. Kuna watu wachache sana ambao Mungu amewapa photographic memory. Wengi wetu sisi hapa lazima tusukumwe kwenye kufundishwa. Au sio Gidi? Namtania Gidi kwa sababu Gidi mtu wa medical. Unajua ukishaingia medical maana yake vitu vingi sana vinanasa faster. Kwa katika huo mchakato unakuta mzazi anayefanya mtoto wake anakuwa na matokeo sahihi. Kwa sababu kuna process ya kumlea yule mtoto na kumfundisha mpaka ana master anachokifahamu. Na anapofika darasa la 8, darasa la 9, form 1 huko sijui chuo, kuna msingi alijengewa na wazazi wake. Unajua nimekuja kugundua hakuna mtu mjinga duniani. Unajua hicho kitu? Oh my goodness. Kwa mnaamini Mungu ameumba wajinga duniani? Jamani, hakuna mtu. Maana yangu ni kwamba Mungu hajaumba mjinga. Mungu ameumba kila mtu na uwezo wake wa tofauti. Katikati ya mchakato na muda. Gidi, naomba nisomee tena mstari wa 7 kwenye Mwanzo.
Nasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Inapasa uishinde. Si Mungu siku zote. Mungu amejaa rehema, amejaa neema, amejaa upendo. Hakuna siku yoyote Mungu ambaye atakuacha ufeli kama hajakwambia. Hata siku moja. Katika andiko ambalo linanipaga nguvu siku zote ni Mungu anapoongea na Kaini. Na limewekwa mwanzo wa Biblia. Mungu anamwandaa, anamwambia mwanangu, hii kitu unaweza ukaishinda. Mpaka leo Mungu anaongea na mimi na wewe. Anakuambia hapa, hii unaweza ukaishinda hii. Na ukibisha maana yake wewe umegoma kuisikia sauti ya Mungu. Kila changamoto tunaopitia, Roho wa Mungu anasema na mtu. Na mwingine Mungu anasema naye sasa hivi, unachokipitia au opposition inayokukimbiza unaweza ukaishinda. Na tunashindaje opposition katika maisha yetu? Au tunashindaje dhambi katika maisha yetu? Au tunashindaje husuda na mashindano katika maisha yetu? Kwanza kwa kutambua mahusiano ya mchakato wa kimungu na muda. Lakini pia neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 mpaka wa 24, neno la Mungu linasema hivi: lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi, Gidi utanisomea katika SRV nikimaliza, watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wanaabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukinisomea Gidi nitashukuru sana.
Nasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hebu subiri kwanza hapo, afu utanisomea mstari wa 24. Anasema waabuduo halisi, si ndio eh? Alafu anasemaje mbele yake hapo Gideon?
Watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Alafu kipengele cha mwisho kabla ya 24,
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
kwa maana Baba atafuta watu kama hao. Wakati najiandaa, ili neno limenisukuma zaidi moyoni mwangu kwa njia ya tofauti sana. Watu wanaoabudu au wanaomwabudu Mungu ni wengi. Yaani watu ambao wanakwenda katika nyumba ya Mungu kuabudu ni, lakini Biblia inatupa tofauti, inasema Wanaomwabudu Mungu kwa uhalisi. Afu neno la Mungu linasema watu wa namna hii ndio Baba anawatafuta. Hauwezi kutafuta kitu ambacho kipo kwa wingi. Yaani Mungu ana haja ya kutafuta waabuduo katika roho na kweli, kama wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ni wengi. Maana yake ni nini? Maana yake watu kama Kaini ni wengi katika nyumba ya Bwana. Nikwambia leo nitaongea taratibu sana, kwa sababu kumwabudu Mungu katika roho na kweli kunahitaji kutembea katika imani. Kunahitaji kutembea katika kumwamini Mungu na maneno yake. Kwa nini ninasema hivi? Katika vyote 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 ambavyo umevipanga na kuvitaka na kuviomba ambavyo havijatokea, kwa mtu ambaye atembee katika imani atakuwa na moyo kama wa Kaini, yaani moyo ambao umekunjamana, yaani malalamiko, kwa nini sijapata? Kwa hiyo hata unapokuja kuabudu, unaabudu, lakini unaabudu huku ukilalamika. Especially unapokuja unaona huyu ana gari, huyu ana nyumba, huyu ana mke, huyu ana watoto, huyu ana promotion. Yaani unaabudu katika masimango na malalamiko kwa Mungu kwamba kwa nini Mungu mimi haijanitokea. Lakini mtu ambaye anamwamini Mungu pamoja na kupungukiwa atakuja kuabudu akimshukuru Mungu kwamba Baba, ninajua hata sasa unanisaidia, hata sasa unanipigania, hata sasa utanijibu. Na ndio maana anasema ninawatafuta wanaoniabudu katika roho na kweli. Na ukienda kwa Waebrania wanasema kwa imani Abeli alitoa. Watu wangapi walikuja leo wakaamini kwamba watatoa kwa imani kanisani? Yaani umefika kanisani unasema leo ninatoa kwa imani. Kutoa kwa imani maana yake nini? Kutoa kwa imani maana yake unatoa kile ambacho kiko zaidi yako, zaidi ya uwezo wako. Na nimesema sitakuomba sadaka hapa, ninakufundisha. Kwa hiyo usihofu, kwa sababu kwa mchungaji akimaliza tu mwanangu mimi sipo. Nakufundisha tu, usio na wasiwasi. Ni kutoa zaidi ya kile ambacho umezoea kutoa. Huko ni kutoa kwa imani. Na kutoa kwa imani maana yake, yani unatoa kwa upendo basi. Unajua tunatoa wakati mwingine tunatoa ili tupate. Yaani kama ATM, unaingiza kadi inatoa pesa. Kwa hiyo unakuja leo unatoa 100,000 ukisema kabisa Baba ninakuja mbele zako leo nikikutolea hii 100,000 nikiamini kabisa kwamba ule mkopo niliweka benki watanipatia. Sio kitu kibaya, lakini kama hiyo ndo tabia ya kila mara, manake hautoi katika upendo. Kutoa kwa imani manake unapokuja unamtolea Mungu kwa sababu ninakupenda. Basi whether mchungaji amesema au hajasema, Baba ninakutolea kwa sababu ninakupenda. Tena toka nyumbani unakuta unaandaa sadaka yako, sio kwa sababu ya makelele hapa, toeni wasiotoa ni wezi. Hatusemagi sisi hivi. Nakupa tu mfano. Wewe binafsi, kama ni HopeCity, kama ni kwenye semina nyingine, kama ni kwenye tamasha, wewe by yourself unakuwa umeshapanga toka nyumbani, leo nataka nimfurahishe Mungu. Basi unajua watu wa hivyo Mungu wabariki sana. Watu hivyo Mungu wabariki sana. Ushawahi kwenda kwenye nyumba ambayo mtoto anasafisha nyumba bila kuambiwa na mzazi? Yaani akifika tu ana deki hapa, anasafisha hapa. Yaani hata kama nyumba ni safi atatafuta kitu cha kufanya. Hao watu wazazi huwa wanawapenda sana. Yaani unakuta hata sipompigia simu dakika mbili mzazi anaanza, sasa fulani mbona hujanipigia simu? Huu mlango huu una sauti sauti, ungekuwepo hata leo isingekuwa na sauti. Kisa tu anataka kumuona mtoto wake akishughulika pale ndani kwa upendo. Yaani nimemisi mwanangu anayenifurahisha. Imagine kama una mtoto, mwanangu lazima umwambie kila wakati, fulani osha chombo chako. Lazima linajua ukila lazima uoshe vyombo, ukiamka lazima utandike kitanda. Lakini wewe ndo unamwambia kila. Lakini mtoto yule ambaye anafanya kwa kupenda na kwa kujituma hufurahisha sana wazazi. Abeli alikuwa mtoto wa hivyo kwa Mungu. Alipochagua hakuambiwa. Tunajua sisi tunapenda kutembea kiroho. Anasema jana nilipokuwa nimelala mchungaji, nikaota usiku, Mungu akasema leo nitoe 500,000. Labda kweli inawezekana ikawa ni kweli. Wewe binafsi hujawahi tu kukaa bila kuoteshwa na malaika? Anakuuliza, bila kuoteshwa na malaika, bila kuongea kiroho, hujawahi kukaa ukasikia moyoni mwako au ukasema kwa upendo wangu kwa Mungu Leo nitahakikisha Agai analipia nyumba yake. Hajaniuliza by the way. Msije mkasema mchungaji na Agai walipa. Unaongea tu wewe mwenyewe unasema leo nitahakikisha fulani namlipia renti ya miezi 6. Moyoni tu bila malaika. Mimi nitahubiri tu leo jamani. Na uandike itakusaidia. Nasema hivyo kwa sababu vyote ambavyo vinahusisha mchakato ni mbegu ambayo itakuja kumea katika familia yako. Si unataka familia? Halo. Si unataka familia? Unataka watoto wa kike na wa kiume? Ukizeeka upate wajukuu. Unajua wanatoa wapi mafundisho watoto wako na wajukuu zako? Kwako. Usifikiri kwamba mwalimu na mchungaji ndio watawafundisha wanao. Wewe ndio mwalimu na mchungaji wa kwanza kwa watoto wako. Kwa hiyo unafikiri kama unapomgomea Mungu, mwanangu umenigomea mimi? Mimi nina ya kwangu na familia yangu ya kulea. Kaini anarudishwa na Mungu. Imagine this. Ngoja nikwambie kitu ambacho kimenikamatisha sana. Watu wanne duniani. Sasa hivi tukisikia mauaji hatushangai, si ndio? Fulani sijui majambazi wameingia wameua. Jamani, so sad, pray for them. Imeisha hiyo. Si ndio? Tuko bilioni 8 sasa hivi duniani. Kwa sio jambo la kushangaza. Lakini walikuwa watu wangapi jamani? Dunia nzima iliyopo sasa hivi walikuwa watu hawa. Ila mwamba mmoja kakasirika kiasi kwamba yani baraka mwenzake imefanya kusema bwana, ili mimi niwe vyema lazima huyu apotee. Yaani sio baraka yake tu ipotee, na yeye na baraka yake wote wapotee. Mwanzo kabisa wa Biblia. Kama Mungu alituandikia mwanzo, maana yake hilo tunda la husuda na uuaji linamea kwa kila mwanadamu tusipokubali kurekebisha. Linamea kwa kila mwanadamu tusipokubali kurekebisha. Nikikimbia wakati namaliza mara ya kwanza kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sitaisoma. Ukiweza kurudi nyumbani ukiisoma itakusaidia sana. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza utasoma inaenda mpaka mlango wa 53. Kabla ya hapo ngoja nikwambie one of the point ya siku ya leo ni kwamba Mungu anakataa ibada inayofanyika kimwili hata kama imeandaliwa kwa kumaanisha. Ukisoma Wafalme wa Kwanza, sitasoma, ina milango mingi sana, milango 53. Daudi ni mzee, Wafalme wa Kwanza. Daudi ni mzee, anatunzwa na binti kijana. Daudi ana watoto wengi kutoka kwa wake mbalimbali. Kuna mtoto wake mmoja anaitwa Adonia. Adonia ndo alikuwa mtoto mkubwa wa kiume aliyebaki, ambaye alizaliwa pamoja na Absalom. Walizaliwa kwa mama mmoja. Kwa wanasema pia kwenye Biblia Adonia naye alikuwa mzuri kama Absalom. Twende taratibu. Na Adonia ndo mtoto mkubwa kwa Daudi aliyebaki wa kiume. Na kwa taratibu za kidunia sasa, sio za kimungu, sema za kidunia. Tukienda kwa taratibu za kidunia, anayetakiwa kurithi kuwa mfalme ni mtoto mkubwa wa mfalme. Kwa hiyo Adonia anatengeneza mbinu ya kukusanya baadhi ya watu ili akatawazwe kuwa mfalme. Naomba unisikilize. Lakini pia kwa taratibu la taifa za Israel, mfalme alikuwa akichaguliwa na Mungu hata kama ni wa urithi. Lazima nabii aseme. Nabii akisema lazima mfalme aseme. Wao wawili lazima wafanyeje? Waseme. Kwa wakati Adonia anatengeneza jopo la watu wake kwenda kuwa mfalme, Mungu alikuwa hajasema kuhusu Adonia kuwa mfalme, wala baba yake alikuwa hajasema. Akakusanya watu aliyowataka yeye. Akamkusanya mtu anaitwa Yoabu, mtu tajiri, samani, mtu wa jeshi. Akamkusanya mtu anaitwa Abiathari ambaye alikuwa kuhani wakati wa Sauli. Lakini Kwenye hiyo ibada ya kutoa sadaka, na yeye anaenda kutoa sadaka sasa. Hakumwalika nabii wa wakati huo Nathan, hakumwalika kuhani wa Daudi au kuhani wa taifa wakati huo alikuwa anaitwa Zadok, hakumwalika mkuu wa majeshi wa Daudi anaitwa Benaya, wala hakumwalika kaka yake au mdogo wake Solomon. Kwa hiyo Adonia akajitangaza mfalme kinyume na neno la Mungu, kinyume na neno au utamshi wa nabii, na kinyume wa neno la mfalme. Lakini anakwenda kutoa sadaka. Tuko pamoja? Anakwenda kutoa sadaka hekaluni na nabii aliyemchagua yeye. Anatembea kwa kudhani kwamba kwa sababu ninadhani mimi ninapaswa kuwa mfalme, then ninajitawaza kuwa mfalme. Si Mungu atabariki kitu ambacho hajakithibitisha, ndugu yangu, hata siku moja. Mungu atakibariki kitu ambacho alikithibitisha katika maisha yako. Kitu cha kujichagulia mwenyewe alafu unasema hii ni baraka ya kimungu, hapana. Kwa hiyo anakwenda kutoa sadaka na anakwenda kujitangaza mfalme Adonia. Lakini mwisho wa Adonia ulikuwa mbaya kuliko wa Kaini. Lakini wote wawili wanaangushwa na mashindano. Wote wawili wanaangushwa na kufuata hisia za miili yao, kukataa kujua uhusiano wa mchakato na muda. Kwamba kila result ya mafanikio katika maisha yetu inahusiana na kile tulichokipanda katika mchakato wa maisha, tulichokipanda kati ya mahusiano yetu na Mungu. Tulipanda nini? Tulimtafuta Mungu kwa kasi kiasi gani? Tuliomba kuhusiana na hitaji letu kiasi gani? Tulisubiri kutoka kwa Mungu kiasi gani? Na ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu naamini cha Isaya mlango wa 40 mstari 31, neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ngoja niende tu kwa kwenye kungoja, wale wamngojeao Bwana. Nikikuuliza kumngojea kwako wewe au kungojea kwako unakuhusishaje na maisha yako, au unakuhusishaje na mchakato na muda? Unapongoja au unapongojea mtu, manake muda unakwenda, si ndio? Right? Kila unapongoja manake muda, na unapozidi kwenda muda wewe unazeeka, si ndio? Aya, watu wamekuwa offended. Au kuna watu wazeeki miaka yao imesimama. Kila unapongoja manake muda unakwenda. Na muda unapokwenda manake unazeeka. Na muda unapokwenda manake kuna mambo ambayo tunasema yanarudi nyuma kwenye maisha, si ndio? Lakini hiyo ni taswira ya dunia, kwamba kwa sababu ninangoja then mambo yanarudi nyuma. Now, ngoja nikwambie watu aina mbili. Abeli alikuwa akienda katika kitu tunaita Kairos. Kairos ni muda, lakini ni muda wa kimungu. Kaini alikuwa anaenda katika Kronos. Kronos ni muda, lakini muda wa kibinadamu. Kwa hiyo kuna Wakristo wanao operate katika Kronos. Na ukioperate katika Kronos, maana yake utaoperate katika msongo wa mawazo. Kwa sababu kwako muda unafanyeje? Na muda unaenda ni huu hapo unaoangalia. Leo Januari. Tena ikifika Januari mwanangu unaisikilizia February. Na kabla February haijaisha unaisikilizia April. Kuna watu April wanasikilizia mwezi wa 7. Yaani wanakimbizana na nini? Kronos. Hawataki kabisa kwenda na muda wa kimungu, Kairos. Sasa mchungaji, nyewe wachungaji mko kwenye denial. No, that's how we operate. How do we pray? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa. Maanake mapenzi ya Mungu yanapotimizwa duniani kama mbinguni, Maanake yanatimizwa katika kairos na sio chronos. Yanatimizwa katika muda wa kimungu na sio muda wa kibinadamu. Kwa sababu tunatembea katika muda wa kibinadamu, ni rahisi kusikiliza sauti ya kwamba umechelewa. Nimetoa mfano mrahisi sana asubuhi. Wengi wenu mnaendaga kwenye harusi, si ndio? Harusi ya shangazi, ya rafiki, ya coworker. Na mara nyingi mnafika kwenye harusi unakutana na watu wanaanza. Ukifika tu kwenye harusi umeingia pale. Ehe, tena watu walioa ndo wanaanzaga hapo. Wewe utaolewa lini? Wewe harusi yako lini? Nikamwambia Gideon asubuhi, nikasema mwanangu, mtu akikuuliza mwambie, oi, mambo yangu ya kuoa na kuolewa yeye anakuhusu nini? Sasa kwa nini mtu anakukimbiza? Kwa nini mtu anataka uende katika muda wa kibinadamu? Kwa nini mtu anataka kupeleka katika spidi yake yeye? Kwa sababu kufanya hivyo ndio kutokuelewa mchakato wa kimungu unavyofanya maishani mwako na muda ambao Mungu amekupatia. Biblia inasema tuukomboe wakati, tunaukomboaje wakati? Unajua ni sentensi ambayo haieleweki. Muda ukipita si umepita. Muda ukipita si umepita. Sasa hivi saa 5:53. Hatutakuwa tena na saa 5:53 tarehe 18 mwezi wa kwanza. Sasa naikomboaje saa 5:53 wakati imeshapita? Maana yake ni kwamba kukomboa muda ni kutembea katika muda wa kimungu, kairos. Unapotembea katika kairos, maisha na saa za kibinadamu tutazifanya kwa sababu ya biashara, ya kazi, ya vitu vya kawaida, ratiba zetu za kawaida, lakini havitahusiana na maombi yako wewe na mahitaji yako wewe. Imani yetu inadidimia pale sasa tunapoanza kwenda na muda wa mkononi, kwa sababu sasa tunafukuzana na vitu ambavyo wenzetu wamevipata na muda unakimbia. Wenzetu wana nyumba na muda unakimbia. Wenzetu wamepata scholarship za kwenda Australia na muda unakimbia. Wenzetu wamepata watoto na muda unakimbia. Lakini Mungu anasema no. Kwa nini unatembea kwa muda wa kibinadamu badala ya kutembea katika muda wangu mimi? Mfano wa asubuhi nimeutoa upesi sana. Kuna mtu aliniona kinarumisha, nafikiri kama mwaka au miwili imepita. Watoto wangu wadogo wakaniambia, mchungaji, wewe ni kijana sana eh. Nikacheka, nikamwambia kwa nini? Ah, watoto tunaona kwa sababu watoto wako huyu ana miaka 12, huyu hapa 10. Nikamwambia sio kweli, ni kwa sababu ya mchakato wa kusubiri upate watoto. Kwa unapotoka mbele ya wanadamu wanaangalia huyu mtu kama una miaka 38. Afu akigundua no, ni kwa sababu ya mchakato, then anajua kweli sio. Yaani kuna vitu ambavyo katika maisha yetu vinatufanya tukubaliane na kukimbizwa na wanadamu, na kupelekwa na wanadamu, na kupelekwa na mioyo yetu na hisia zetu, kwa sababu tunaamini kabisa tumechelewa. Tunaamini kabisa this is not fair. Na nikwambie kuna wakati kweli it's not fair. Kwa sababu Yesu alisema it's not fair. Duniani humu kuna dhiki, duniani humu kuna, lakini nyinyi mmeushinda ulimwengu. Nikiwa mdogo sana nakumbuka baba ananiambia hiyo statement sitaisahau maishani mwangu. Kuna kitu kilitokea tukiwa wadogo, mimi na kaka yangu, my brother Witness, tulikuwa wadogo sana. Mtu mmoja mzima alituonea. Kwa hiyo reaction yetu haikuwa nzuri, tukaretaliate. So kwa kawaida ile siku nilijua ninachapwa viboko vya kuua mtu. Leo hii it's over. Lakini nakumbuka siku ile baba akatutoa nje, mimi na my brother. Tulikuwa wadogo, kama sikuwa darasa la 3 au 4 sikumbuki. Tukiwa wadogo, kwa sababu nakumbuka wakati anaongea na sisi alikuwa ameinama. Akasema, wanangu, kilichotokea sio fair. Lakini akatuambia hayo ndio maisha. Life is not fair. Sio kila mtu atakutendea haki. Kwa inabidi ujue kupambana na dunia ilivyo. Sitasahau ile statement. Kwamba unapotoka katika maisha yako, unapotoka nyumbani kwako, unapotoka na kuangalia mipango yako na zile Program zote ulizoziandika za maisha yako, and then unapoziangalia usifanye kosa ya kuzilinganisha na mtu mwingine. Usifanye kosa ya kuziangalia kwa standard ya mwanadamu mwingine. Usifanye kosa kabisa, kwa sababu utakapozilinganisha unajitoa katika mstari na msaada wa kimungu, na unajibebesha dhambi inayoitwa usuda, unajibebesha dhambi inayoitwa chuki, unajibebesha dhambi inaitwa mashindano, kwa sababu katika mipango yako umejilinganisha na fulani na umesikiliza sauti za watu wanaokuzunguka. Anasema Paulo, wanaojilinganisha among themselves ni kama watu wasio na ufahamu. Kaini anajilinganisha na ndugu yake kwamba kwa nini ndugu yangu amepata kibali. Adonia anajilinganisha na Solomoni, na alijua kabisa kibali cha ufalme kiko kwa Solomoni. Matokeo yake Adonia anauawa na ndugu yake Solomon. Na kwa amri ya zamani ilikuwa ni sawa, ila Adonia angeweza kuenjoy. We imagine this. Ngoja nikupe mfano upesi. Yaani Adonia ni prince, angeweza kuishi kwenye kasri la Sulemani vizuri. Yaani Adonia angekuwa anakula bata kwa lugha ya Kiswahili. Ndugu yako si mfalme, lakini yeye anataka ufalme. Yaani baraka ya Jonathan naitaka mimi. Hiyo ndo maana ya somo la leo. Yaani sio kwamba mimi nataka Mungu anibariki, ni kwamba mimi nataka baraka yako. Alafu nikishachukua baraka yako, wewe potea. Kwa sababu Adonia angekuwa mfalme, manake na yeye angemuua Suleiman. Abeli anachukua, Kaini anachukua baraka ya Abeli. Anafikiri kwa kumuua kwamba baraka yake haitakuwepo. Yaani bora tukose. Tunasema unamwaga mboga, unamwaga ugali. Kaini. Yaani bora tukose wote. Na Wakristo hivyo tuko wengi. Hivi nikuulize swali, unajua kwamba tungepewa kibali watu wengine leo hii? Unajua zile tunakuja kwenye harusi gift, unasema nani mwenye tamko, kama kuna mtu mwenye neno la kusema kati ya hawa na aseme sasa. Si unajua zile? Kuna watu wako kwenye viti, yani siku hiyo wangeruhusiwa. Kadamnasi ingewaruhusu. Mchungaji huyo kijana hajaokoka kabisa. Mwenendo wake haufurahishi. Hivi unajua iko hiyo eh? Huku tumeokoka kuliko Yesu. Kuna watu wangeweza, kazi ulionayo wewe usingekuwa nayo, nyumba unaokaa usingekuwa nayo, maisha ulionayo usingekuwa nayo. Nasema hivyo kwa uzoefu. Yaani kuna watu kazi yao ni kuongea ubaya wa wengine, na hiyo Biblia inaita uuaji. Yaani tuna Wakristo wauaji kama Kaini. Yesu anasema amchukiae ndugu yake ni, yaani kuna watu ambao leo hii Priska akijulikana kwamba yeye hajaokoka na hafai na mchungaji akamtoa pale madhabahuni, yaani kuna watu wangefurahi sana. Natoa tu mfano, Priska yuko sawa. Leo hii watu wangemwona Agaya hayuko tena YouTube, gitaa lake agusigusi na bendi nyingi, wataka sisi tulijua kipindi kifupi sana. Unajua unavuma kama miaka miwili alafu baadaye unapotea. Yaani kuna Wakristo wa hivyo kwamba matamanio yangu mimi wewe ukose kwa sababu mimi sina. Sasa jiulize kwa nini wewe huna? Na kosa la Kaini ni kwamba yeye hakujiuliza kwa nini mimi sijakubaliwa. Ndio siri ya mchakato iko hapo. Katika mchakato wote wa mafanikio ya Abeli, kitu gani alikifanya sawa ambacho mimi sijakifanya sawa? Sio kama huko hapo. Yaani katika maisha yako lazima ujiulize hicho kitu. Mtu anapofanikiwa, jiulize kwa nini amefanikiwa. Kama wote mnafanya biashara sawa, kitu gani akifanya sawa yeye mimi sijakifanya? Hao ndo wajanja wanakuwaga hivyo. Kama wote tunauza samaki, kwa nini yeye anauza samaki kuliko mimi? Kama wote tunatengeneza magari fundi gereji, kwa nini yeye anafanikiwa? Kitu gani anachokifanya kuliko mimi? Unagundua kwamba labda yeye magari yakifika pale wanayaosha kwanza, wana mabonde bonde wananyoosha. Wewe mwenzangu gari lako, gari likija tu linatengenezwa faster, linabadilishwa oil, limerudishwa. Yeye wanakaribishwa, wateja wanapewa kahawa, wateja wanapewa maji, wanaingizwa ndani kwenye kiyoyozi. Mambo sasa atakuwa na wateja wengi. Ila wewe unasemaje?
Yule mchawi, mchawi, mchawi mchungaji. Watu wengine unajua kwenye biashara zao ni walozi. Lakini umejiuliza katika mchakato wapi kitu gani alikifanya sawa na mimi sikukifanya sawa? Anguko la Kaini lilikuwa hapo. Abeli alifanya sawa, na kwa nini mimi sijafanikiwa? Abeli lazima afe ili mimi niwe na amani. Lazima nyumba yake yule akose, lazima afukuzwe kazi, lazima afanye divorce, lazima apate ugonjwa wa kufisha ili mimi nifanikiwe. And then unakuja kugundua katika Biblia hukumu ya muuaji ni kifo. Ukisoma toka mwanzo, na Biblia inasema hivi, katika vinywa vyetu kuna uzima na mauti. Kifo kingine kitakuja kwako kwa sababu ya usemi wako. Kwa yale maneno yote unazungumza kuhusu watu. Bado utasema hapa, mchungaji, mimi najizungumziaga baraka. Sawa. Unawazungumzia watu wengine nini? Vile unavyovizungumza vitakuja kuzaa pia kwako. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakacho. Between process and time. Lazima ujiulize katika mchakato wa kimungu, nimefeli wapi? Na nilipofeli ninarekebishaje? Nimekuambia neno kufanya vyema ni kurekebisha. Is amendment. Is to amend. Wapi ninarekebisha? Unaposimama asubuhi ya leo, ningependa niombe na wewe pale mstari wa mwisho neno la Mungu linasema dhambi iko mlangoni inakuotea. Ni jambo la huzuni sana tunapojifikiria kwamba saa nyingine kuna vitu viko mbali na sisi kwa sababu ya wokovu, lakini kuna mazingira ambayo tutakapojiingiza tunajisogeza karibu na dhambi, karibu na mtego wa dhambi, karibu na kutegwa na dhambi. Nasema dhambi iko mlangoni. Ni statement ya kutisha sana. Dhambi iko mlangoni, maana yake usipokuwa makini, utakapotoka utakutana nayo, utakapokwenda kokote utakutana nayo. Kwa anamwambia Kaini, inabidi uishinde dhambi yako. Kuna msemo mmoja, sijui kama uta make sense kwa Kiswahili, nitajaribu kutafsiri kwa Kiswahili. Watoto wangu huwa naangalia nao mpira. Kuna mpira wao wa magharibi huko. Wiki iliyopita timu yangu ilitolewa, wiki jana kuamkia leo ilikuwa timu ya Ndai wanacheza. Kwa nikampigia simu nikamwambia naangalia mpira wako vipi, unaendeleaje? Akaniambia sijui baba kama tutashinda. Hivyo kamtia moyo pale, nikamwambia hey, mimi timu yangu wenyewe imetolewa. Now kuna msemo huwa tunautumia tunapoangalia mpira. Ukiangalia mpira, kwa wale watu wanaofuatilia mpira, of course najua wengine kwenu mpira ni dhambi, si ndio? Timu yako ikiwa inacheza, kuna matarajio au expectations ambazo unazo, especially timu yako ikiwa nzuri. Ukiwa na mchezaji kama Mbappe au Gavi au nani mwingine huyu Vinicius Junior, wachezaji kama hao, yani unategemea kabisa timu yangu itashinda. Lakini unapoangalia wanacheza alafu wanakosa kosa magoli, washabiki mara nyingi huwa wanapigia makelele screen, si ndio? Unakuta jamaa anaangalia funga goli, lakini yule mtu hakusikii kwa sababu yeye yuko uwanjani anafanya kazi yake kiutaalamu kabisa. So kuna msemo ambao huwa tunautumia na watoto wangu. Mara nyingine wakianza kupiga kelele kwamba huyu anacheza vibaya, kwa nini afungi? Naambia jamani, sikiliza, hata wao wanautumia kwangu. Naambia let them cook. Sasa Kiswahili sijui inaletaje, Kiingereza inajieleza yenyewe. Inasema let them cook. Yaani maana yake hawa wachezaji wanajua wanachokifanya, waache wacheze. Waache wacheze. Sisi kama wanadamu mara nyingi huwa tunataka Mungu afanye tukiwa tunaona. Yaani Mungu atende vile anavyotenda katika process Au between process and time, kati ya mchakato na muda. Tunataka tuone mchakato wote wa kimungu unapofanyika. Lakini mwache Mungu afanye hata nyuma ya pazia kama hujui. Yaani mwache Mungu atende. Yeye anajua anachokifanya. Usijiingize katika mtego wa kutaka kumuonyesha Mungu au kumwambia Mungu ninaumia sana. Mungu anajua. Kwa sababu kumbuka, Kaini Biblia anasema akukubaliwa, rejection inauma. Sijui wangapi wameshakuwa rejected. I've been rejected. I was very young. I think 17, I don't remember. Inauma sana. Kwa sababu unajiuliza hivi, kwa nini huyu mtu amenikataa? Nyewe wote hamjawahi kuwa rejected, si ndio? Leo tumekaa kilokole sana. Wangapi mshakuwa rejected? Asubuhi alinyosha. Sasa hivi tunaogopa watu wazima wengi. Rejection inauma. Na inauma kwa sababu akilini mwako au moyoni mwako unajiuliza kwa nini? Yaani why huyu kwa nini nani? Kwa hiyo Kaini alikuwa in pain. Lakini Mungu ambio pole, moyo unauma, ngoja. Mungu anamwambia dawa ya hayo maumivu ni wewe kurekebisha. That's it. Ukifanya vema, if you amend, kama ukirekebisha, je, hautakubaliwa? Nataka nikuulize hii siku ya leo, kama ukirekebisha, kama ukitaka kujifunza siri ya mchakato na muda, na ukajua nikimsubiri Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yake, je, hautakubaliwa?